Ni asubuhi nyingine tena ndugu mtazamaji, na ukaribisha kutazama makala hii fupi inayohusu kanisa la Waadventista wa Sabato, na hapa tunazungumzia kundi la Mwakatale, kundi ambalo linalelewa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Abdalabjiga, mtaa wa Lagangabilili, ni ndani ya jimbo la South Nyanza Conference. Hapa ni baada ya kupata kiwanja kwa ajili ya kujenga kanisa, na leo wako hapa kwa ajili ya kusafisha kiwanja kama unavyoona, na kwenye background ni baadhi ya nyimbo zao za kwaya ya kundi hili la Mwakatale. Karibu sana.
Achana na ya dunia, yanapita tena haraka. Usisite site, fanya hima. Usisite site, fanya hima. Utasita sita hata lini? Mpe Yesu maisha yako atawale. Yote ya zamani yatafutwa, na tazama yatakuwa mapya. Fanya hima. Utasita sita hata lini? Mpe Yesu maisha yako atawale. Yote ya zamani yatafutwa, na tazama yatakuwa mapya. Fanya hima. Twanawa mikono yetu, mwenye sikio asikie, hakuna muda wa kucheza na dunia. Salimisha moyo wako, mpe Yesu maisha yako, usisite site, fanya hima. Usisite site, fanya hima. Utasita sita hata lini? Mpe Yesu maisha yako atawale. Yote ya zamani yatafutwa, na tazama yatakuwa mapya. Fanya hima. Utasita sita hata lini? Mpe Yesu maisha yako atawale. Yote ya zamani yatafutwa, na tazama yatakuwa mapya. Fanya hima. Utasita sita hata lini? Mpe Yesu maisha yako atawale. Yote ya zamani yatafutwa, na tazama yatakuwa mapya. Fanya hima.
Naam, kama ambavyo ndugu mpenzi mtazamaji, nimekuambia hapo mara ya kwanza kwamba kundi hili linapatikana katika jimbo la South Nyanza Conference na linalelewa katika kanisa la Abdalabjiga. Kundi hili ni moja ya makundi machanga sana, lakini ambayo yamekuwa na nguvu kubwa sana ya Injili, na hapo unaweza kuona washiriki wa kundi hili wakiwa wamejitolea kuja kufanya usafi kwenye kiwanja hiki ambacho wanahitaji kujenga kanisa la kumwabudia Mungu. Na kazi ya Mungu haina umri wala rika. Unaweza kuona ni mtoto mdogo kabisa, lakini yuko ameamua kuja kufanya kazi ya Mungu, na kwa kweli hii inatia moyo na kuona kwamba kazi ya Mungu inasonga mbele. Kundi hili pia lina kwaya ambayo tayari imerekodi album moja yenye nyimbo 10 na imeshuti video pia album moja yenye nyimbo 10, na moja ya nyimbo ambazo kwenye hiyo album umeweza kusikia kwenye background wimbo ambao unaitwa Sikia Yesu. Kwa kweli Kundi hili lina mbaraka wa aina ya pekee sana, kwa sababu unaweza kuona nguvu ambayo ipo katika kundi hili, na Mungu anazidi kuwatumia kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu katika maeneo haya ya Mwakatale ambayo injili ilikuwa kiasi fulani ni kama imeluka. Unaweza kuona huyu ni mtoto mdogo sana, lakini ameamua kufanya kazi ya Mungu. Unaweza kuona kama ni kazi ndogo, lakini hii ni kazi kubwa sana kwa Mungu. Mbaraka ambao unashuka kwa huyu mtoto ni mbaraka wa aina yake. Kumbuka tunaangazia kundi la Mwakatale lililoko mtaa wa Lagangabilili, ni kwenye jimbo la South Nyanza Conference. Endelea kubarikiwa ndugu mtazamaji.
Tumepewa agizo na Bwana Mungu wetu kuihubiri Injili ya Bwana kuwa ni ushuhuda. Tutawezaje kutulia ikiwa tumepewa agizo? Tuifanye kazi yake Mungu kungali mapema. Tutawezaje kutulia ikiwa tumepewa agizo? Tuifanye kazi yake Mungu kungali mapema. Tuwajulishe watu wote habari ya ukombozi, lugha, jamaa na kila taifa, wote wamjue Yesu. Tutawezaje kutulia ikiwa tumepewa agizo? Tuifanye kazi yake Mungu kungali mapema. Tutawezaje kutulia ikiwa tumepewa agizo? Tuifanye kazi yake Mungu kungali mapema. Tutawezaje kutulia ikiwa tumepewa agizo?
Moto ulitumika pia kusafisha mazingira haya kama ambavyo ndugu mtazamaji unavyojionea mwenyewe.
Hiyo ngoma itavuka mpaka hiyo. Nataka kuzidi mzee Kilimilimi. Pepo unavuta.
Na pale moto ulipotaka kuvuka mipaka ya kiwanja, hivi ndivyo ulivyozimwa. Mpaka hapa kiwanja kimekuwa safi na tayari kwa ajili ya kuanza ujenzi, kama ambavyo mpenzi mtazamaji unaweza kujionea. Baada ya kazi kubwa kufanyika, kiwanja kiko tayari kwa ajili ya ujenzi. Na baada ya hapo nilipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya washiriki wa kundi hili la Mwakatale. Mojawapo ni huyu, atajitambulisha na tutaongea naye mawili matatu na kazi hii ambayo wanaifanya hapa leo. Mtu wa Mungu, habari ya asubuhi.
Nzuri mtu wa Mungu, nashukuru sana kuweza kupata nafasi hii kuweza kuzungumzia swala la ujenzi wa kanisa.
Mtazamaji anataka kujua wewe ni nani?
Mimi ni Samuel Kiruru, tuseme kwamba ni mzaliwa wa hapa, japokuwa ushirika wangu uko Geita, lakini kazi ya Mungu haina mipaka. Kazi ya Mungu ni popote, na hasa tunapofika kwenye ujenzi wa kanisa.
Unajisikiaje kuwa miongoni mwa watu ambao wanafanya kazi hii leo asubuhi ya kusafisha kiwanja hiki kwa ajili ya ujenzi wa kanisa?
Kweli ni jambo la kufurahisha sana unapopata wasaa huu wa kushiriki kazi ya Mungu. Lazima umshukuru, maana yeye ndiye anayetupatia uzima. Ile kuamka huko na afya njema ni jambo la kumshukuru Mungu, maana yeye ndio mweza wa yote. Kwa hiyo najisikia furaha sana kuwa miongoni mwa watu wa Mungu walioshiriki katika kusafisha kiwanja. Hiyo ni hatua moja kuelekea kwenye ujenzi wa kanisa.
Dira yenu hasa baada ya kumaliza au kufanya usafi wa kiwanja hiki ni nini kinafuata?
Kinachofuata sasa ni mikakati kabisa ya ujenzi wa kanisa, kuanza kusimamisha jengo, na jengo linaanza kwa kushirikisha washiriki wote na watu ambao wanaotuzunguka katika maeneo haya. Unajua kazi ya Mungu haina mipaka. Hata wale ambao tunadhani kwamba leo sio washiriki, lakini ni washiriki wa kesho. Kwa hiyo tutawashirikisha watu wote kuhakikisha kwamba wanaweza kuchangia katika kazi ya ujenzi wa Mungu. Ujenzi utaanza mara moja na tunaanza kuanza kuchimba msingi.
Mungu akubariki sana.
Nashukuru mtu wa Mungu.
Asante.
Asante sana.
Nilipata nafasi ya kuzungumza pia na miongoni mwa wainjilisti na wahasisi wa kundi hili la Mwakatale. Huyu ni Mwalimu Dickson Daudi Majula ambaye pia ameleta mchango mkubwa sana kwenye kundi hili la Mwakatale tangu alipohamia kwenye shule hii kama mwalimu na hatimaye kwa miongoni mwa washiriki wa kundi hili la Mwakatale. Habari asubuhi, mtu wa Mungu.
Salama sana.
Unajisikiaje kuwa miongoni mwa washiriki wa kundi la Mwakatale ambao wameandika historia ya kufanya usafi kwenye kiwanja cha kundi?
Mimi najisikia amani tele, maana swala hili ni agizo la Mungu. Sasa najisikia vizuri sana na niwapongeze pia na washiriki ambao wamejituma pia kuja kufanya kazi hii.
Na baada ya kufanya usafi sasa ni jambo lipi ambalo linafuata kama mikakati ya kundi?
Mikakati inayofuata hapa bila shaka ni kuanza kusomba mchanga kwa ajili ya kuanza kufyatua tofali, tuanze msingi mara moja.
Sasa lakini pia nimepata habari kwamba kundi hili pia lina kwaya moja machachari sana na nzuri, na wewe pia ndio mwenyekiti wa kwaya hii. Kwaya yenu inaitwaje?
Kwaya yetu inaitwa Ufunuo, Ufunuo Kwaya, na ni kwaya ipo, inaimba, ina albamu moja inayoenda kwa jina la Inaye Rafiki.
Tayari ni audio au ni video tayari?
Ni audio pamoja na video yake moja kwa moja. Ukiangalia mtandaoni utaikuta ipo kwa jina la Abdalla Bujiga Youth Kwaya.
Makundi mengi sana yamekuwa yakipewa nafasi ya kutengwa na kujitegemea, lakini wamekuwa wakikataa. Sasa nyinyi mmekuwa na shauku ya kuhitaji kutengwa na kujitegemea. Sasa ni nini ambacho unaweza ukakizungumza ili hata wengine ambao wanapata fursa ya kutengwa wanakuwa wanakataa, pengine ni kuogopa majukumu na changamoto ambazo watakabiliana nazo wakishakuwa kanisa? Una kipi cha kuzungumza?
Sisi kimsingi nasubiri kwa hamu sana kutengwa na wala hatuogopi, ila ninawaambia wale ambao wanaogopa kutengwa, hii ni kazi ya Mungu, wawe tayari kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, maana tumeagizwa kuenenda ulimwengu mzima kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Sasa tutakapokuwa tumeshindwa kwenda kuitekeleza ile kazi ya Mungu, hatutakuwa tumekifanya kile ambacho Mungu ametuagiza.
Mungu akubariki mtu wa Mungu.
Amina.
Kina mama pia hawakuwa nyuma kwa ajili ya hii kazi ya uandaaji wa kiwanja hiki ambacho kama ambavyo tumezungumza la kwanza kwamba ujenzi utaanza muda sio mrefu. Nilipata kuzungumza pia na mwana mama ambaye na yeye ni miongoni mwa washiriki wa kundi la Mwakatale ambao walikuwa kwenye ufanyaji wa usafi wa kiwanja hiki cha kanisa ambalo litaanza kujengwa muda sio mrefu. Habari ya asubuhi, mtu wa Mungu.
Nzuri, mtu wa Mungu.
Unaweza kujitambulisha ili mtazamaji akajua anayezungumza ni nani?
Naitwa Pendo Majura, mshirika wa kundi la Mwakatale.
Unajisikiaje kufanya kazi ya Mungu hapa asubuhi ya leo?
Yaani na amani tele kwa sababu tumehangaika kwa siku nyingi kupata hiki kiwanja, kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Tulikuwa wachache lakini tumefanya kwa ushirikiano, tumemaliza, yaani Mungu atukuzwe.
Barikiwa sana. Ndugu mpenzi mtazamaji wa makala hii fupi, mpaka kufikia hapo tayari zoezi la usafishaji wa kiwanja likawa limekamilika kama ambavyo unaweza kuona, na kinachofuata sasa kama ambavyo umesikia washiriki wenyewe wakizungumza ni ratiba ya kuanza kwa ujenzi wa kanisa hili, jengo hili la kuabudia la kundi la Mwakatale. Na baada ya kumaliza shughuli hii au zoezi hili la kusafisha kiwanja, kilichofuata sasa tulipata ombi la pamoja, na baada ya ombi la pamoja safari ya kurudi nyumbani ilianza. Baraka gani tena amani nikimtegemea Yesu tu, tegemea Yesu tu, tegemea salama bila hatari, tegemea Yesu.
Kama tulivyokuuliza ukakubali kuwa na eneo hili, tunaomba mkono wako wenye nguvu usimamie eneo hili Bwana. Bariki mzee Rubui na ndugu na jamaa na watoto wake pia. Patie amani ya moyo na mbaraka na afya njema. Siku moja lakini umpatie wito wa kukutumikia pia Bwana wa majeshi. Familia hiyo inahitajika katika ufalme wako.
Amina.
Tunahitaji kuwa pamoja nao katika eneo hili, maana umetoa sadaka ya kipekee sana katika familia. Naomba wewe mbaraka katika nyumba hiyo. Masaa haya kanisa lako la Mwakatale likabidhi mikononi mwako, tukiomba msamaha wa pekee na usafi wa moyo utushushie, kwa kuwa wewe ni Baba wa milele. Bwana mabwana. Asante Baba kwa kuwa unasikia maombi yetu.
Na baada ya ombi hilo ndipo safari kurudi nyumbani ilipoanza.
Ninaye rafiki yangu Yesu ananipenda mimi, kwa kamba za pendo lake kuu amenivuta kwake, ameyafuta makosa yangu kwa msalaba wake. Atakuja kunichukua nipeleke nyumbani, atakuja kunichukua nipeleke nyumbani. Sina mashaka, sina mashaka, nina Simba wa Yuda ananipenda, ananipenda, na wewe mtafute.
Na tulipofika nyumbani nilipata wasaa wa kuzungumza na mkuu wa kundi. Habari ya asubuhi mtu wa Mungu.
Salama mtumishi wa Mungu, habari?
Salama kwema.
Ndio.
Na wewe ni mkuu wa kundi la Mwakatale, na penda kwanza mtazamaji akutambue kwa jina kwamba ni nani, na baada ya hapo tunapata historia kidogo ya kundi hili la Mwakatale, lilianzishwa lini, lina washiriki wangapi, na mpaka sasa lina dira ipi na mikakati ipi?
Ndio. Mimi naitwa Naftali Kajeri, ni mshiriki wa kundi hili la Mwakatale, lakini pia mkuu wa kundi. Ushirika wetu ni kule kanisa la Bwerabugiga ambayo ndio kanisa letu mama. Sasa tuko kwenye kundi hili hapa Mwakatale. Kwa kweli tunao washiriki kama 32 hivi kwa sasa ambao tayari wameshabatizwa, ukiondoa wale ambao ni darasa la fulani. Tunaendelea na kazi ya Mungu ambayo sasa tuna kiwanja na tumeshakifanyia maandalizi kwa ajili ya ujenzi.
Na kundi hili lina muda gani tangu limetengwa?
Tangu mwaka jana 2021 mwezi wa 10 kundi hili limetengwa. Ulikuwa kama watu 13 tu ambao tulitengwa siku ile kwa kundi la Mwakatale. Lakini baada ya muda mfupi tu mwaka huu wa 22 tumefanya mahubiri na kubatiza watu wengine 16. Kwa hiyo ukijumlisha na wale waliokuwepo tumefika watu 32 sasa. Naona tunaendelea vizuri na kazi ya Mungu inasonga mbele.
Ni nini sasa dira ya hili kundi? Tumeona mna kiwanja, mmefanya usafi wa kiwanja. Nini dira ya hili kundi kwa sasa?
Kiu yetu sasa ni kuwa na kanisa kubwa la kisasa. Kiukweli tunatamani tuwe na kanisa kubwa la kisasa na wale wanaotusikia na wapenzi wa Bwana wenye moyo wa kutusaidia sadaka na nguvu zingine waweze kutusaidia ili tusonge mbele, ili tuweze kujenga kanisa ambalo kwa kweli ukiliangalia limwabudu Bwana na watu wanapomwangalia tu liwe kama ubiri pekee kwa wale wasiomjua Mungu.
Kwa kundi ni kushukuru sana na Mungu akubariki.
Amina.
Barikiwa.
Barikiwa mtumishi wa Mungu.
Lakini kabla sijakuaga ndugu mpenzi mtazamaji, naomba nikupe kionjo kidogo cha kwaya hii ya kundi la Mwakatale. Kama ambavyo wamezungumza wenyewe, wana album tayari ya video na muda wote itazinduliwa.
Mtetezi Yesu tasimama kutetea wenye haki. Dunia yafika mwisho na hukumu kutujia. Mtetezi Yesu tasimama kutetea wenye haki.
Wote wasio haki watahukumiwa sawa na matendo yao.
Wenye haki kurithi nchi mpya, waovu katika moto. Nami niseme nini, nawe ujibu nini siku hiyo ya hukumu?
Mpaka hapo ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nikushukuru sana kwa kutenga muda wako na kufuatilia makala hii fupi. Kwa maoni na ushauri, usisite kututafuta kupitia namba ambazo zinaonekana kwenye kioo cha simu yako au kwenye kioo cha skrini yako. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie nguvu katika kutenda kazi ya Mungu.
Nina Simba wa Yuda.